Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwasisitiza Watanzania waendelee kuliombea taifa ili amani, upendo, ustahimilivu na mshikamano viendelee kudumu nchini. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba jana Jumapili Novemba 16, 2025 alipowasilisha salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa waumini na viongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Kisasa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawasalimu sana, yuko pamoja nanyi, na rai yake kwa Watanzania wote ni kuendeleza maombi kwa taifa letu, kuwa watulivu na kuiombea amani iendelee kudumu. Aidha, Waziri Mkuu amesema kuwa ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha amani ya nchi inaendelea kulindwa na kuenziwa, kwa sababu pasipo amani taifa halitoweza kutekeleza majukumu yake, ikiwemo kuendesha ibada na shughuli nyingine za kijamii. Pasipo amani hatuwezi kutekeleza majukumu mengine yoyote. Pasipo amani hatuwezi kuendesha ibada. Hivyo ni wajibu wa kila Mtanzania kuiombea nchi yetu. Pakiwa na amani, tunaweza kutekeleza yale yaliyo katika matarajio yetu. Tunaweza hata kutatua yale tunayoyaona kuwa ni magumu. Ibada hiyo imeongozwa na Askofu wa KKKT Dayosisi ya Dodoma, Daktari Christian Ndossa, ambaye ametumia fursa hiyo kuwasisitiza Watanzania waishi kwa kumtanguliza Mungu mbele na wawe na matumaini kwake na wajiepushe na maovu. Mheshimiwa Daktari Mwigulu ameambatana na mwenza wake Mama Neema Mwigulu Nchemba katika ibada hiyo. Viongozi wengine waliohudhuria ibada hiyo ni pamoja na Naibu Spika wa Bunge Daniel Sillo, mbunge wa Kilolo Ritta Kabati, mbunge wa Simanjiro James Ole Millya, mbunge wa viti maalum Balozi Daktari Pindi Chana, mbunge wa Itigi Yohana Msita na mbunge wa Kalenga Jackson Kiswaga.